Bwana anakuambia kwamba mapenzi ni kitu ambacho kinaishi muda wote bwana. Sasa leo tuko na mtu mzima Harmonize. Harmonize kama unavyojua bwana, hivi karibuni ametuonesha mpenzi wake, yes. Yaani Harmonize in short ipo kwenye penzi jipya, yes. Kama unavyojua penzi jipya linavyokuwa linanoga, eh. Kwa sasa leo bwana ametoka kumpost kwenye Insta story yake na kusema kwamba yeye ni mwanamke bora ambaye hajawahi kutokea kwenye maisha yake. Unajua eh. Kwa hiyo tuseme kwamba Harmonize ni mtu ambaye atuliage kwenye mahusiano sababu tunajua kwamba alikuwa na kwenye mahusiano na Kajala, akaja akawa na mahusiano na Abby Chance. Wengi walikuwa wanajua kwamba Abby Chance bwana kuna lolote ambalo alikuwa anaendelea pamoja na Harmonize, lakini leo tunaona yes, yupo na malkia moja hivi bwana, so poa, ni mdada fulani hivi ambaye mashallah tunaweza tukasema bwana Mungu amemuumba vizuri. Sasa hii inawachanganya mashabiki wengi wa Harmonize kwa sababu yeah, Abby Chance bwana watu wengi walikuwa walijua anatoka naye. Baada ya muda mchache tu tunakuja kuona anatambulisha chuma kipya, na kama unavyojua bwana, juzi kati pia alirekodiwa akiwa na mwanamke ndani, yani kuna mwanamke ambaye alikuwa na Harmonize pia akajirekodi akaposti. So baada ya hivyo ndio ikaja kutokea hili ambalo lipo sasa hivi. Wanakwambia mapenzi ni kitu ambacho kinaishi kwenye kichwa cha mtu, kinaishi kwenye moyo wa mtu anytime. Sasa utaki au hii ni CLAVO TV, dondosha comment yako kuhusiana na vitu ambavyo anavifanya Harmonize kwenye masuala mazima ya mapenzi. Hii ni CLAVO TV, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata update mbalimbali.